Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tena. Tunakukumbusha tu kuhusiana na mzigo kupungua uzito ama mzigo kushuka kilo. Sasa unaweza ukapata kisimbuzi cha antena cha Azam TV kwa shilingi 59,000 na shilingi 79,000 ukichukua dekoda pamoja na antena yake. Lakini utakumbuka awali mzigo ulikuwa ni kilo 99 kwa 85, sasa hivi ni 79 kwa 59. Endelea kutufuatilia pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya jamii, ukurasa wetu wa UTV TZ na ukurasa wetu mama wa Azam TV TZ. Na karibu sasa tujadili machache kuhusiana na shirika la umeme nchini TANESCO, wakati huu ambao kuna maboresho mengi yanafanyika kuboresha huduma na kuhakikisha basi umeme unakuwa ni wa uhakika na Tanzania yote inaangazwa, sio?
Na yapo mengi kweli kweli, na miongoni mwa yale ambayo tutagusia ni kujadili pia kuhusiana na mikakati ya shirika katika kukabiliana na mabadiliko hasa ya tabia nchi, na tutapata ufafanuzi wa kina kutoka kwa wenyewe. Hapa tunaye Martin Mwambene ambaye yeye ni msemaji wa TANESCO. Karibu sana Martin.
Asante sana.
Pamoja naye tunaye Elihuruma Ngowi ambaye ni meneja mawasiliano na uhusiano wa wadau kutoka TANESCO. Karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Naam, na pengine tuanze moja kwa moja kwako Martin. Mabadiliko ya tabia nchi kwa kiasi kikubwa yanaonekana kuathiri baadhi ya shughuli za shirika. Nini hasa mnachokifanya na mpaka sasa hali ikoje?
Asante, asante. Nafurahi pia kwa mara nyingine tena kukutana nanyi, nyinyi na wadau wetu, na tumekuwa tukifanya mengi kupitia dawati lenu hili. Mabadiliko ya tabia nchi ni jambo ambalo linaathiri wananchi wengi ulimwenguni, na wote tunafahamu kwamba ni masuala ya climate change, na sisi kama shirika la umeme kuna sehemu ambako pia tunaathirika. Tafahamu kwamba sasa hivi tunazalisha umeme kupitia njia ya maji karibu asilimia 30, lakini pia tunazalisha umeme kwa njia nyingine ambayo ni gesi karibu asilimia 60. Na kupitia hali hii inayoendelea hivi sasa, tutagundua kwamba kumekuwa na uhaba wa mvua, na uhaba wa mvua pia unapelekea maji machache katika vyanzo vyetu. Tuna vyanzo kadha ambavyo vinategemea maji ya mvua, na tunapokosa maji ya kutosha, maanake uzalishaji pia unaathirika. Naweza nikatoa tu mfano mdogo. Sasa hivi kuna baadhi ya vituo ambavyo tunavizima kwa muda wa mchana na usiku tunaviwasha. Tuzungumzia mfano Pangani Falls. Pangani Falls sasa hivi ni Pangani Falls sasa hivi kwa asubuhi mara nyingi mpaka mchana huwa tunaiacha, na tunaiacha ili maji yajae, na inapofika usiku jioni ndo tunafungulia sasa, kwa sababu ukisema ukiwashe kituo manake maji yote unayamaliza sasa hivi. Lakini kuna vituo ambavyo kama Kihansi ambacho kinazalisha megawati 180, unakuta kuna wakati kama jana tulifikia sehemu tukawa tunazalisha megawati 40, lakini yote ni kwa sababu ya uchache au upungufu wa maji ambao tunaipata. Lakini sisi kama shirika la umeme iko mipango mingi sana ambayo tunaifanya katika kukabiliana na hii hali, na tulieleza hivi toka kipindi cha nadhani mapema sana mwaka huu mwanzoni, lakini pia mwishoni mwa mwaka jana tunakabiliana na ule ukame wa kipindi kile, na tulikuja hapa tukasema tuna mikakati ambayo tunaifanya katika kukabiliana na hii ukame au mabadiliko ya tabia nchi. Tulieleza kuhusu kituo cha Ubungo namba 3 megawati 112 ambacho nina furaha kusema kwamba kwa sasa hivi kimeshaanza kufanya kazi. Lakini tulieleza pia baadhi ya vituo ambavyo vilikuwa ni sehemu ya mkakati huu. Kwa mfano Kinyerezi 1 extension megawati 185, mradi ambao mpaka sasa hivi mashine zote 4 zimekwisha fungwa na tunataraji pengine kwenye huu mwezi kuanzia mwezi wa 11 pengine tukaingiza megawati 70. Na yote haya ilikuwa ni mipango ambayo tulikuwa nayo. Lakini hata hivyo mahitaji ya umeme yamekuwa ni makubwa. Jitihada ambazo tulizifanya katika kukabiliana na ile hali mwaka jana kuja mwaka huu, bado mahitaji ya umeme yalikuwa ni mengi kuliko kiasi ambacho tumekiingiza. Lakini hatujaweza kukaa kimya, hatujaweza kutulia, tumeendelea kupambana. Na leo ndo kiini hasa cha kuelezea mikakati ambayo tunayo katika mwaka huu, lakini pia tunavyoendelea mbele. Labda nianzie hapo hapo mbele, pia tuendelee kufafanua zaidi nini ambacho tunafanya kama shirika la umeme.
Licha ya mikakati hii pia hivi karibuni mlitangaza kuwa kutakuwa na upungufu wa umeme katika baadhi ya maeneo takriban mikoa 14 hivi. Pengine hili linaweza kupungua sasa pamoja na hii mikakati ambayo mna mpango Kuweza kutueleza?
La kwanza lazima tukubaliane kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni kitu ambacho kipo na ni kitu ambacho sio cha kusadikika. Mtakumbuka mara nyingi hapa Dar es Salaam tumekuwa tukisikia kuna mafuriko hususan mto Msimbazi, lakini mwaka huu hatujasikia chochote, na hii ni dalili kwamba ni kweli mvua hazikunyesha. Kwa hiyo hii hali imekuwa hivi. Juzi tulisema kwamba tulikuwa na changamoto katika mtambo wetu wa Mtera wakati wa kuwasha mtambo hakuweza kuwaka, na hiyo ikapelekea sasa karibu megawati 40 zikakosekana. Tulikuwa na kituo cha Songes pia ambacho kwa muda mchache pia kilikuwa kiko nje. Kwa hiyo tulitangaza tukasema karibu megawati 161 zilikuwa ziko nje. Na sasa hivi ninavyoongea, kati ya tarehe hii tarehe 1 tumeanza jana, lakini mpaka tarehe 5 tumezima laini yetu ya Chalinze Mlandizi, na tumeizima kwa sababu tunaiongezea uwezo. Yani tunabadilisha zile nyaya ambazo zilikuwa awali kuweka nyaya nyingine, kuifanya kwamba laini ile ina uwezo. Sasa hii laini ukiangalia kwa mfano, hii laini ndio ambayo inategemewa sana kulisha maeneo ya pwani, mikoa ya kaskazini kwa maana ya Tanga. Tanga sasa hivi wanaathirika sana na umeme, lakini pia Kilimanjaro. Na unapozima laini hii sasa, manake inabidi mikoa yote inayobaki ya kaskazini itegemee vituo vinavyobaki. Sasa changamoto kubwa ni nini? Changamoto kubwa ni kwamba unapoacha mzigo mkubwa ubaki kwenye laini chache zilizopo, ile inapelekea laini kuzidiwa. Inapozidiwa sasa, na sisi kuilinda gridi inabidi sasa tupunguze kiwango cha kupitisha ule umeme. Unapopunguza kiwango, maanake mikoa inaathirika. Ndio pale unapoona sasa mikoa umeme umepungua. Na hiki ndio ambacho kinatokea hata hivi sasa. Nitapokuwa naelezea miradi baadaye mimi na mwenzangu, miradi ya usafirishaji wa umeme, tutakuja kuona ni kwa jinsi gani hii hali inaathiri. Nimesema mfano tunapata uzalishaji wa njia ya maji kwa maana ya hydro kwa asilimia 30. Lakini utashangaa kwa nini sasa kama kuna ukame tunaathirika. Kwa nini tusitegemee gesi wakati maji tunategemea kwa kiwango kidogo sana? Sasa hii inakuja pale pale kwa sababu miradi yetu au miundombinu yetu imekaa very strategic katika nchi yetu. Kihansi, Kidatu, Mtera almost ziko zinacheza hapa Morogoro, Iringa, hani hapa katikati. Unaweza ukaona jinsi ilivyo hivyo. Sasa mikoa kama ya kaskazini ambapo sasa hivi kuna line ambayo tunajenga interconnector ya Tanzania kwenda Kenya, kuna maboresho makubwa sana Singida kwenda Arusha, kituo cha Remugru kufanya Arusha iwe na nguvu ya kupata umeme mkubwa. Sasa hivi tukizima upande wa huku wa kaskazini, kwa sababu Pangani haiko vizuri, Nyumba ya Mungu haiko vizuri, Hale haiko vizuri. Kwa hiyo mikoa ya kaskazini ilikuwa inategemea njia ya kituo cha Chalinze kupata umeme. Njia hii inakuwa sasa na yenyewe ina wakati mgumu, lakini wakati huo pia Arusha kule imezidiwa kwa sababu kuna miradi ambayo inaelekea kukamilika. Kwa na yenyewe pia imefanya Arusha pia kuwa na wakati mgumu. Sasa wakati mwingine upande mmoja unapoathirika inabidi mikoa ichukue umeme upande mwingine. Inapochukua umeme upande mwingine ndio pale ambapo inazidiwa. Lakini pamoja na yote kuna mipango ambayo tunaifanya, na mipango hii iko ambayo sasa imekamilika na iko ambayo iko mbioni kukamilika. Na hii ndio namna ambayo tulisema kwamba tuje tuwaeleze wananchi, lakini pia watazamaji wote wa Azam kwa ujumla kwamba nini ambacho tunakifanya. Ni kweli mabadiliko ya tabia nchi yapo, yanaathiri kwenye nyanja mbalimbali, lakini pia na sisi tunaathirika. Na ni sahihi nikisema kwamba upungufu wa umeme utakuwepo kwa mazingira kama hayo ambayo naeleza hapa. Lakini hatuko kimya kwa sababu tulianza kufanya kazi hii kwa kuangalia changamoto tulizonazo, na baada ya kuzijua changamoto tukaanza kuzifanyia kazi. Kwa sababu miradi mingi ya uzalishaji wa umeme au ya usafirishaji ni miradi ambayo sio ya mwaka mmoja, ni miradi ambayo inachukua kuanzia miezi 36 na kuendelea. Ndio maana mtakuwa mnasikia mmeona issue ya Julius Nyerere Hydropower Plant, ni mradi ambao umechukua muda mrefu. Ni mradi kama hiyo. Sasa unakuta kwamba miradi yote ambayo tunaeleza hapa sio ambayo tumeianza jana. Kwa hiyo iko miradi ambayo inaenda kukamilika na iko miradi ambayo inaendelea, na pengine mingine mwishoni mwa mwaka huu, mwaka ujao na kuendelea kadri ambavyo tutakuwa tukieleza hapa.
Sawa sawa. Mnawaza vipi kama mbadala, kwa sababu tumeona vyanzo ambavyo tunavyo vinakabiliwa na hayo mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo mnawaza nini hasa vile ambavyo pengine havijasikika sana kwenye masikio ya Watanzania kama vyanzo vyenu mbadala, labda mipango ya hivi karibuni ya kutumia kuweza kuhakikisha umeme unakuwa wa uhakika? Karibu sana.
Asante. Ameeleza mwenzangu vya kutosha na wewe umeongelea kuhusu vyanzo mbadala. Vyanzo mbadala tunavyo. Kwa mfano tuna kituo chetu cha gesi asilia cha Kinyerezi 1 Extension.
Na hiki kinaendelea, tunakifanyia uboreshaji kuhakikisha kwamba kinaweza kuzalisha megawati nyingi zaidi kuliko ambavyo kinazalisha sasa hivi. Hicho ni moja ya vyanzo vyetu mbadala ambavyo tunavifanya.
Nazungumzia vile ambavyo hatujavisikia sana, labda pengine mna mipango ya hivi karibuni kuanzisha vyanzo vingine vipya vya umeme ambavyo ni mbadala, ambavyo pengine mnatazama pia athari hizi za mabadiliko ya tabia nchi zisiweze kuathiri wakati wa uzalishaji.
Sawa, tuna mradi ambao utakuja baadaye Shinyanga wa nguvu ya jua.
Ndio.
Huo ni mradi mkubwa ambao ni wa chanzo mbadala.
Ndio.
Kwa sababu tumeendelea kutegemea maji kwa muda mrefu na sasa tumeingia kwenye vyanzo mbadala, lakini pia tuna miradi mingine ambayo inakuja baadaye ya joto ardhi, geothermal, ya kuhakikisha kwamba nayo inatusaidia katika kuongeza uzalishaji umeme hapa nchini. Lakini pia tuna vyanzo vingine vya miradi vya upepo ambavyo tutakuja navyo katika mwaka huu wa fedha kuelekea mwaka unaofuata wa fedha, kuhakikisha kwamba katika maeneo ambayo tunaweza kuvuna upepo kwa kiwango kikubwa hapa nchini tunaitumia ipasavyo kuhakikisha kwamba tunaweka mashine za kuvuna upepo ili tuweze kuzalisha umeme.
Sasa.
Yeah.
Mwombeni, kabla sijasahau, hivi karibuni mlisema kwamba mnaboresha mifumo ya LUKU. Kawa imetoka taarifa kwamba kwa muda fulani LUKU huduma hiyo haitapatikana, lakini baadaye tukaona mambo yamebadilika. Hebu tupe ufafanuzi, ilikuwaje maboresho yale yaliweza kufanyika bila huduma kukosekana, ama mifumo yenu ya LUKU kwa sasa ikoje? Karibu sana.
Asante. Uongozi huu ulipoingia, kama nilivyosema mwanzo, kwanza ulikuja kuangalia tuna changamoto zipi, na mtakumbuka kwamba tulikuwa na changamoto kadhaa upande wa LUKU, na tulikuwa na maeneo kama 7 ambayo tuliainisha kama vipaumbele vyetu vikubwa tukiviangalia, na moja kipaumbele muhimu sana kilikuwa ni customer kwanza, wateja kwanza, kwamba shirika yani kumfanya mteja kuwa kitovu cha kufanya maamuzi mbalimbali ya kumhudumia yeye, kwa maana kwamba mambo yote ambayo tunayafanya hivi sasa basi yanamlenga mteja na yeye ndo anayetuelekeza sisi kutokana na nini ambacho anakihitaji. Sasa ukiangalia ile customer journey au zile hatua ambazo tunahusiana na mteja katika kumpa huduma, moja ya hatua ni tunasema ni pay, kulipa, kwamba mteja anatumia njia zipi za kulipa, mfumo wa kulipa ukoje, una hali gani? Tulipata crisis wakati fulani kuhusu LUKU, lakini pia katika maboresho ambayo tumeyafanya sasa hivi tuna backup, tuna nakala ya ule mfumo ambao tunao. Kwa hiyo tatizo ambalo linatokea kipindi kile, ile changamoto, angalau kuna hii hatua nyingine. Lakini hii ya pili ilikuwa tufanye marekebisho katika kanzi data. Kwa tufanye hivyo, lakini baadaye tukaahirisha na kuangalia namna gani nzuri zaidi ya kufanya, kwa sababu pia tulikuwa tunaelekea katika hii shughuli nzima ya sensa, na tukasema kwamba tusiweke rapsha aina yoyote, tukasema kwamba kwa sasa hivi tutulie kwanza, na kwa sababu sisi ni wasikivu na tunasikia pia maoni, tukasema tufanye hivyo. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kilitokea, na kazi ile msiwe na shaka kuna namna ambavyo pia inafanyika katika namna ambayo mteja mwenyewe hawezi kuelewa, lakini maboresho yamefanyika makubwa sana katika eneo la LUKU.
Kuhusu swala la kutokuwa na umeme katika baadhi ya maeneo, watu wanajiuliza ni mgao wa umeme au ni kitu gani, au ndio hichi ambacho tunazungumzia kutokana na athari hizi za tabia nchi?
Unapokuwa na upungufu wa umeme, manake ni kwamba huwezi kupeleka umeme wa kiwango kile kile katika maeneo yote. Na hii hasa ndo inakuwa ni tafsiri. Lakini katika vile vikapu 7 ambavyo nimesema hapa, tuna kikapu tunasema cha mawasiliano na kushirikisha wadau. Na niko na meneja hapa, na hiki ndicho ambacho sasa tunakitekeleza, kwamba na tutarajie tu, kwa sababu ya sasa hivi hali haijawa mbaya sana, lakini tunapoelekea kutakuwa ni kubaya zaidi. Na kutakuwa kubaya zaidi kwa sababu nimezungumza hapa, hii ni miezi ya ukame, ni miezi ya ukame na athari za ukame zimeanza kuonekana.
Kwa nini?
Pamoja na jitihada ambazo tunazifanya, kwa sababu jitihada tumezianza muda mrefu, ziko jitihada ambazo zitakuwa tayari labda kesho, si ndio? Lakini bado hii hali tutaendelea nayo kwa kipindi fulani kirefu. Na katika kipindi hiki ni kweli tutegemee kwamba kutakuwa na situation namna hiyo, na sisi kama shirika la umeme tutapeleka taarifa kupitia maafisa yetu mawasiliano, tutatoa taarifa vizuri kuhusu maeneo ambayo yatakuwa yanaathirika kwa kati ya kipindi fulani kipindi fulani, tutatangaza na ratiba zote zitatolewa kutokana na kitu kama hiki, kwa sababu ni jambo ambalo limetukabili, lakini pia niseme tu hatujakaa kimya, kwa sababu Athari ambayo ingetokea pengine ingekuwa ni kubwa sana kama tusingefanya hivi. Mwenzangu amezungumzia mfano mradi wa jua, na pengine ni miradi hii ndio miradi ambayo inachukua muda mfupi zaidi. Huu mradi upo katika hatua za mwisho za manunuzi, na kama utaanza kama tulivyopanga mwishoni mwa mwaka huu, manake by mwaka 2023 Disemba huu mradi utakuwa umeshaanza megawati 150 kwa Shinyanga, mradi wa jua uko mbioni kabisa kuanza na nani kama hiyo. Sasa hizi ni hatua ambazo tunazichukua, lakini Kinyerezi extension megawati 70 haijaingia, si ndio? Haijaingia, iko. Na sasa hivi nimesema kwa mfano tumezima hii line ya Chalinze Mlandizi. Kwa hiyo hali ya upatikanaji wa umeme katika mikoa ya kaskazini tayari imeshaathirika. Na kama imeathirika, nadhani wakazi wa Tanga watakuwa wanalielewa hili ninavyoeleza hapa, na maafisa wetu pia tumewapa maelekezo ya kutoa taarifa kwamba waendelee kutoa taarifa maeneo gani ambayo yatakuwa yanakosa huduma. Na katika uzalishaji wa umeme, kiwango kinachozalishwa na kiwango kinachotumika vinapaswa viendane. Kama mahitaji ya umeme kwa wakati huo ni makubwa kuliko kiwango ambacho kinazalishwa, basi inabidi tupunguze ili kuwe na ile balancing, kwa sababu ikitoka gridi kwa ujumla athari yake ni kubwa sana.
Ndio.
Dakika 90 mteja wa mwisho, yani kwa maana mkoa wa mwisho kupata huduma ya umeme. Sasa hiyo athari tunajaribu kidogo kuikwepa na kubalance.
Kwa hiyo Mwambene, nataka kutuambia kwamba tunakuelekea umeme utakuwa unakatika zaidi kwa baadhi ya maeneo, sio?
Yes, kwa baadhi ya maeneo utakuwa unakatika, na taarifa hii tutaitoa kwa maeneo husika ili wateja wetu pia wajiandae, kwa sababu ishu kubwa ni mawasiliano kwamba nini kinaendelea na hali ikoje.
Na ni kipindi cha muda gani mnatarajia?
Sasa tutakuwa tunaangalia hii hali jinsi inavyoendelea. Sisi tutakuwa tunatoa projection pengine labda ya wiki, na kipindi hiki ambacho tutakuwa tunapata upungufu wa umeme ni kipindi ambacho pia tutakuwa tunafanya matengenezo makubwa ya laini zetu, kwa sababu hatupendi kuzima umeme wakati hali ni nzuri, alafu ndio tutamzimia mteja. Kwa pale ambapo tutakuwa tunazima tutatumia mwanya huo kufanya hivyo. Na hii miezi ya sasa hivi, tuseme kuelekea mwisho wa mwaka, ndio miezi ambayo tunajua ni miezi ya ukame, si ndio? Pengine kuanzia labda Disemba, Januari, wakati mvua zinaanza kubadilika, lakini pengine miradi ambayo sasa hivi itakuwa inaingia sasa katika uzalishaji itatusaidia kutuokoa. Labda nikieleza hii mikakati ya lini miradi yetu inaingia rasmi, unaweza kupata picha ahueni itakuwa ni wakati gani.
Ngoja kwanza, kabla hujaelezea hiyo miradi, ni lini kama shirika mlijua kwamba kutakuwa na shida hiyo ya upungufu wa umeme kutokana na ukame?
Asante, swali zuri sana. Kule kama tukumbuka tulikuwa hapa mwanzoni mwa mwaka huu wakati tunaelezea changamoto ya ukame. Na tulikuwa tunaelezea changamoto ya ukame ambayo ilikuwa imeanza mwaka jana mwishoni. Na nikielezea mfano mradi wa Kinyerezi 1 Extension ni mradi ambao haujaanza jana. Ilikuwa ni hatua ya kukabiliana na hali kama hii. Lakini nilieleza pia kuhusu Ubungo namba 3. Megawati 100 ni kituo kipya ambacho hakikuwepo katika vituo ambavyo vinazalisha umeme.
Ndio.
Megawati 112 sasa hivi kinaingiza umeme, kwa maana kwamba kinazalisha umeme hivi sasa. Sasa huko kote ilikuwa tayari tumeshaanza kuona dalili ya huku mbele ikoje. Lakini tunapozungumzia leo mradi wa kuzalisha umeme kwa njia ya jua, tunapozungumzia kuzalisha umeme kwa njia ya upepo, ni kwa sababu tulishaona huku mbele hali ikoje.
Na kama mliona Mwambene, mbadala wake ambao mliutengeneza kwamba bana umeme hali itakuwa hivi. Kwa hiyo mlijiandaa vipi kuhakikisha kwamba kile, kwa sababu swala la upatikanaji wa umeme, ukizungumzia kukosekana kwa umeme hauzungumzi tu kirahisi, ni athari za uchumi, ni watu wanashindwa kufanya shughuli zao. Mliandaa njia gani mbadala ili hizi athari ziweze zisionekane kwa wananchi?
Asante kwa swali zuri. Changamoto kubwa, na hii lazima tuwe wa kweli. Miradi ya umeme ambayo tunakuwa nayo, nilisema mwanzo pale kwamba tulipoingia katika uongozi huu tulianza kutathmini hizi changamoto. Lakini miradi yetu ya umeme hakuna namna utaufanya kwa siku chache. Ni miradi ambayo inachukua muda, na ndio maana miradi yetu sisi ina muda hadi muda. Pengine tungekuwa na hali mbaya sana hata ninavyoongea sasa hivi, kama hivi ambavyo vimefanyika sasa hivi vikufanyika. Kwa mfano Rusumo, tuna mradi wa Rusumo ambao tunashirikiana nchi tatu, megawati 80 kila Kila nchi megawati 27. Huu mradi robo mwaka ya kwanza ya mwaka 2023 utakuwa umeshaanza kufanya kazi, kwa maana kwamba kuingiza umeme, si ndio? Huu mradi lakini umechukua miezi kadhaa, karibu miezi 36 na zaidi toka umeanza. Kwa hiyo wenzetu walishaanza kuliona hili, shirika lishaanza kuona hili, serikali ilishaanza kuliona hili mapema na ikafanya hivyo. Lakini mtaona pia katika kipindi cha mwaka huu katika bajeti ya serikali, serikali iliweza kutupatia bilioni 500. Na nakumbuka wakati bajeti hii inapitishwa, waheshimiwa wabunge walimwambia Mheshimiwa Waziri Makamba, waziri wa nishati, kwamba tunawapa kiasi hiki mkafanye kazi ili mwakani tuje tuangalie, tutathmini kile ambacho mmekifanya. Lakini mradi huu ulilenga, nakuja sasa huko, mradi huu ulilenga kwanza kuhakikisha kwamba gridi inakuwa ni imara bila changamoto yoyote, kwa sababu serikali imekuwa ni sehemu ya jitihada ambazo zinafanyika hivi sasa kuangalia kwamba mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu ni kitu ambacho ni endelevu, yaani kinaendelea, tutakuwa nacho. Lakini kuimarisha miundombinu, vituo vya kupooza, kusambaza umeme, lakini pia matengenezo makubwa ambayo pia yanaendelea. Kwa hiyo imekuwa ni wakati ambao niseme tu tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka serikalini. Sasa hizi zote ni jitihada mchanganyiko. Sasa lini zina machua, huu muda unatofautiana tofautiana kutokana na muda wake. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba mahali ambako tumepita tumeweza kurekebisha hali hii kwa kiwango kikubwa sana. Pengine hali ingekuwa ni mbaya sana. Lakini pia tunapoelekea pia, kwa sababu miradi mingi ukiangalia, kwa mfano kama sijazungumzia Julius Nyerere, Julius Nyerere kwa sababu ni mradi ambao unakamilika mwaka 2024. Sasa hivi tuko asilimia 67. Sasa unaweza kuona kwamba mwaka 2023, mwaka 2024 ni kipindi ambacho hali itakuwa almost iko vizuri.
Hiyo mikakati ambayo mnaizungumzia ni mikakati ambayo mimi niliuliza kuhusiana na suluhisho.
Yes.
Je, shirika mmeamua kuacha wakati ambao umeme utakatika kwa kipindi ambacho mnasema kutokana na ukame, mmeamua kwamba hali iwe hivyo hivyo, watu wakae hivyo hivyo mpaka hiyo mikakati unayoisema itakapoanza kufanya kazi?
Kama ulinisikia vizuri, sio sahihi kusema kwamba tumeacha hali iwe hivyo hivyo. Naposema Novemba tunaingiza megawati 70, manake ni hatua, na ni hatua ambayo haina maana kama tumekaa tunasubiri, kwa sababu na hizo ndo mikakati sasa ambayo inajibu swali lako kwamba mnafanyaje sasa kipindi hiki. Nakwambia tuna megawati 70 tunaziingiza mwezi Novemba.
Lakini bado hizo megawati 70 hazitoshi na Mwambene.
Hazitoshi, lakini ni hatua. Ni hatua kubwa sana kwa sababu katika umeme, nazungumza mfano mkoa kama Dodoma. Mkoa kama Dodoma, mahitaji ya umeme ni megawati 49. Tunasema 46, ni 46. Sawa na Morogoro. Mkoa wa Tanga mahitaji yake sasa hivi yanafika megawati 100. Kwa leo unapopata megawati 70 sio kitu kidogo.
Katika maeneo ambayo kutakuwa na upungufu bado licha ya kuweka hizo megawati 70 unazozisema, mmewaza kuhusiana na kuitreat hiyo hali kama hali ya dharura na kuangalia namna ya dharura ya watu kupata umeme wakati mnaendelea kufanya hayo maboresho ama hiyo mipango?
Ya, ni kweli kabisa. Tumeliangalia hilo na tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wateja wetu hawakosi umeme au kwa siku nzima. Kwa hiyo tunaweka mpango mkakati kwa kushirikiana na watumiaji wakubwa wa umeme, tunawashirikisha na kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza kugawana ile hali ya umeme kwamba sehemu fulani wapate umeme kipindi fulani na sehemu fulani wapate umeme watu wengine, ili wananchi wasiathirike kabisa kwa siku nzima. Kwa hiyo hiyo mikakati ipo. Kwa mfano ameongelea kuhusu New Pangani Falls ambako tunaanza marekebisho ya mtambo tarehe 6 mwezi huu kwa siku 40. Kwa hiyo pale tayari tumeshaweka mikakati, tumeshaongea na watumiaji wakubwa wanaotumia umeme pamoja na wananchi, tumeshaweka ratiba tayari ya mgao ni jinsi gani ambavyo tutaweza kuhakikisha kwamba viwanda vinaendelea na uzalishaji, lakini pia wananchi wanaendelea kupata huduma ya umeme.
Sasa na kwa muda huu tutaendelea hapo Victor kuweza kupata ufafanuzi wa masuala mengine kuhusiana na shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO. Kwa sasa tupate habari alafu tutarejea hapa kuzungumza hali ya maboresho ambayo inaendelea ndani ya shirika la umeme nchini TANESCO. Umerejea tena na karibu, tuendelee na mazungumzo yetu na shirika la umeme nchini Tanzania. Tunaye hapa Tunao hapa maafisa waandamizi ambao wanashughulikia masuala ya mawasiliano na mawasiliano pia kwa wadau kuweza kujibu maswali mbalimbali ya wananchi kuhusiana na upatikanaji na maboresho ambayo yanafanyika ndani ya shirika la umeme nchini Tanzania. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na maboresho yanayoendelea ambayo wakati mwingine yanasababisha kukatika kwa umeme na pia hali ya hewa ambayo inabadilika badilika pia, Victor, na ukawa unatolea ufafanuzi njia mbadala ambazo mnazitumia kuhakikisha kwamba hali ya hewa ngumu zaidi. Swali ambalo pengine wengi wanajiuliza ni kwamba haya maboresho ambayo mnasema mnaendelea kuyafanya yatafanyika mpaka lini, ama ni lini tutaona sasa umeme haukatiki nchini? Victor.
Asante Martin.
Martin. Kumradhi. Martin Mwambeni.
Asante. Good luck. Kwanza katika habari inasomwa hapa tumeambiwa kuhusu hali ya maji ya Tanga. Na mtaalamu wetu akasema kwamba kipimo alichopima ilikuwa ni 0.0. Tafsiri yake hamna kitu. Kwa hiyo tunaposema mabadiliko ya tabia nchi ni kitu real, ni kitu real ambacho kipo na kinaendelea. Lakini sisi kama wananchi wote inabidi tushirikiane sana katika kuikabili. Mradi wa Julius Nyerere ni mradi ambao utakuwa na megawati 2115 ukitarajiwa kukamilika mwaka 2024. Ni mradi ambao utakuwa ni zaidi ya kiwango ambacho tunacho kwa sasa hivi kwa maana ya uwezo cha megawati 1690 na kitu hivi. Na utaja huo kama msingi au kama ni kilele cha miradi yetu mingi mingi ambayo itakuwepo hapa katikati, kwa sababu miradi itaingia kwa kupishana. Kuna miradi ambayo inawahi lakini kidogo huko mwaka 2024. Lakini tunapozungumzia kuteketea kwa umeme, ni neno fulani ambalo ni pana, kwa sababu kuna kukatika katika, kuna kuzimwa. Sasa ni vitu ambavyo kidogo ni tofauti. Kukatika kwa umeme, sisi tutaangalia kwanza chanzo cha kukatika kwake ni nini. Je, ni kwa sababu hatuna umeme wa kutosha? Je, ni kwa sababu labda kuna changamoto katika miundombinu yetu ambayo inaendelea huku? Nimesema hapa kwamba katika bajeti safari hii tumepewa bilioni 500. Na bilioni 500 ile ni kuboresha miundombinu, kwa sababu katika mikoa mingi hatuna au wilaya hatuna hizi substations, vituo vya kupooza na kusambaza umeme. Kwa hiyo unakuta line zinatembea umbali mrefu sana. Umbali mrefu sana. Umeme unapokuwa unatembea umbali mrefu sana, maanake ubora wake, pointi ya mwanzo na pointi ya mwisho unatofautiana. Pointi ya mwisho unakuwa ni umeme ambao hauna ubora. Lakini pointi ya mwanzo utakuwa na ubora. Sasa ili kustabilize ule umeme lazima tuwe na kituo sehemu kufanya ile mzigo ile line usiwe mkubwa sana. Sasa tumepewa bilioni 500 kwa kazi ambazo tutazianza kuzifanya mwaka huu wa fedha. Mwaka wa fedha umeanza mwezi wa 7. Kwa hiyo nadhani pengine tutapofika mwishoni mwa mwaka huu tutajitathmini kazi ambayo tumeifanya katika eneo tu la usambazaji. Na hapo sizungumzii kwenye chanzo, kwa sababu mwananchi kwa faida yake tunapaswa tumueleweshe kwamba umeme umekatika kwa sababu gani, kwa sababu ya changamoto ya miundombinu katika usambazaji au ni changamoto katika upande wa uzalishaji. Kuna wakati kwenye uzalishaji tuko vizuri, lakini upande wa usambazaji tuna changamoto. Lakini kikubwa ni kwamba tumeangazia maeneo yote na hizi kazi tunazifanya maeneo yote haya katika kuhakikisha kwamba tunarekebisha. Kwa mfano hata nilivyosema hii line ya Chalinze. Line ya Chalinze ni kilovoti 132, Chalinze Mlandizi. Kwa nini tunabadilisha waya? Tunabadilisha waya kuiongezea uwezo wa kubeba umeme mwingi zaidi, kuwezesha mikoa ya kaskazini ipate kuimarika. Tumezungumza hapa hali ambayo wateja wetu wa mikoa ya kaskazini ambao wanaifesi sasa hivi kutokana na changamoto ya vile vituo vyote vya kule kaskazini, kwa maana Nyumba ya Mungu, Hale, New Pangani Falls. Sasa hii line tukiongezea uwezo, maana hii mikoa inapata ahueni, na ni kazi tu ambayo inafanyika ndani ya hizi siku kadhaa ambazo zinakuja hapa mbele. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa maana ya vyanzo vya umeme mpaka mwaka 2024 tutakuwa na kiwango kikubwa sana cha umeme kimeingia ambacho ni karibu megawati 5,000 ambazo tutakuwa nazo. Sasa hizi ni nyingi.
Ambayo itakuwa ni mwezi wa 6 wa 2024.
Yes.
Kwa hiyo baada ya hapo umeme hautakatika katika tena.
Baada ya hapo tutakuwa na umeme wa ubora, umeme wa kujitosheleza.
Hautakatika katika.
Kuhusu katika kwa umeme ni kitu ambacho pia tunakifanyia kazi. Na utarajii kwamba sisi tunaenda kwa mahesabu kabisa kwamba kila mwaka tunajipima kwamba tumetoka wapi. Mwaka huu kiwango cha kukatika kwa umeme kimepungua.
Kwa hiyo niseme tu ndani ya mwaka mmoja kutatua kwa umeme pia kutazidi kupungua. Tunaweza tusifike katika kiwango kile cha mwisho, lakini kutapungua kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu hii miradi lazima ilete majibu. Majibu yake ni kuzirekebisha.
Labda Mwambene tukumbushe Watanzania mahitaji, sisi tunahitaji kiwango gani cha umeme na mpaka sasa hivi au tuseme mpaka kufikia 2024 tutakuwa tumezalisha kiwango gani cha umeme?
Malengo yetu ni kuwa na megawati 5,000. Kwa sasa hivi uwezo wa kuzalisha ni megawati 1690. Uwezo wa sasa hivi. Na nazungumzia na mahitaji ambayo tunao sasa hivi ni ya nchi nzima.
Ya nchi nzima.
Na hao ni mahitaji kwa wateja wenye umeme. Nataka hapa kidogo tutofautishe. Sasa hivi mahitaji ya wateja ambao wana umeme ni megawati 1300 na kitu. Tuko hapo, tunacheza hapo. Lakini naposema wenye umeme kwa sababu kuna migodi haina umeme hivi sasa. Kuna wateja wakubwa sana ambao bado hawana umeme sana. Na katika fedha ambazo tumepewa na serikali bilioni 500, bilioni 300 kama na 16 hivi ambayo tumeielekeza katika wanasema katika miradi mapato, yani miradi ambayo itarudisha mapato kwa mapema, kwa sababu shirika la umeme linatoa huduma na linafanya biashara. Kwa hiyo kuna sehemu tunapeleka umeme pengine return ikachelewa, lakini kuna sehemu tunapeleka umeme. Kwa mfano mwaka huu nadhani ilikuwa mwezi wa 4 tuenda kuingia makubaliano na wenzetu wa GGM kuwapelekea megawati 30. GGM hawatumii umeme wa TANESCO, lakini watatumia umeme wa TANESCO kutokea kituo chetu cha Mpomvu Geita kwenda pale. Kuna laini ambayo imeshakamilika na tusubiri tu mambo machache tu yakamilike kwa ajili ya kuwalisha pale. Sasa mradi kama huu megawati 30 ambazo ni karibu bilioni 6, 6, 7 kwa mwezi sio kitu kidogo. Sasa maeneo kama haya pia tumeyaangazia na tutayapelekea. Sasa kwa malengo haya tunaamini kwamba maeneo mengi tutakuwa tumeshapeleka umeme na tutajitosheleza.
Sasa
Kwa kiasi kikubwa kama tunategemea pia chanzo cha umeme wetu kutoka kwenye mabwawa na hali ya mabadiliko ya tabia nchi haitabiriki. Umegusia hapo kwa kiasi kikubwa bwawa la Julius Nyerere 2024 na tarajia kukamilika, nalo halitakumbwa na hili?
Asante kwa swali zuri sana. Unajua ni bora tupate kidogo kuliko kutokupata kabisa. Na ndio maana tuna mradi katika miradi ya maji ambao utawahi zaidi ni mradi wa Rusumo ambao sasa hivi uko karibu asilimia 95. Yaani uko mwishoni kwenda kuanza. Lakini hatuwezi kuogopa kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi then tukauacha ule mradi. Kwa lazima tuendelee nao kwa sababu bora tupate kiasi kuliko kutopata kabisa. Sasa mradi wa Julius Nyerere kwa projections za sasa hivi utaweza kuzalisha megawati 2115. Pengine kwa sababu hata miradi iliyotangulia, kwa mfano vituo kama Kihansi, nisema Kihansi kituo kina uwezo wa kuzalisha megawati 180. Lakini jana kuna muda ikifika tukazalisha megawati 40. Sasa hii inatokana na hiyo hali inayoenda. Kwa hiyo pengine hata Julius Nyerere uwezo sasa hivi ni huo, ikatokea baadaye huko mbele labda ikapungua, lakini pamoja na kupungua tuna miradi mingine mbadala, lakini kuna kiasi kitakuwa pia kimeingia.
Uwezo ukapungua. Sasa kwa mantiki hiyo mnawaza kulitransform, kulibadili shirika ama kufanya mageuzi kwenye shirika, kuondokana na vyanzo vya umeme ambavyo viko vulnerable, vinaathirika kirahisi na mabadiliko ya tabia nchi na kuwa na shirika ambalo sasa lina vyanzo vingi vya umeme ambavyo havibadilishwi na najua mmezungumzia ile kwa mipango ya hivi karibuni, lakini kuna labda mijadala kama hiyo ya mageuzi ambayo inaendelea ndani ya shirika.
Asante sana Goodluck. Ni kweli kabisa kuna mipango ya mageuzi mbalimbali ambayo tunaifanya ndani ya shirika tokea uongozi mpya wa mkurugenzi mtendaji kuingia mwaka jana, na kama tulivyosema hapo awali, ni kweli hatutaondokana na hivyo vyanzo vya maji ila tutaendelea kuviboresha vile ambavyo tunavyo. Kwa mfano kituo cha maji cha Hale na kituo cha maji cha New Pangani Falls sasa hivi tunavifanyia maboresho. Na vituo vingine ambavyo vitaendelea kuwa na hitilafu tutaendelea kuvishughulikia, lakini hatutaendelea tena kutegemea vyanzo hivyo tu vya maji peke yake kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Ndio maana tukasema kwamba tunakuja sasa na vyanzo vingine mbadala ambayo ndio tunaita umeme jadidifu ili kuhakikisha kwamba tuna sapoti hivi vyanzo vya maji ambavyo vinaathirika kwa urahisi na mabadiliko ya tabia nchi.
Yes. Na labda kwa kuongezea hapo, Eliruma ameongea vizuri sana. Tunapoelekea sasa hivi ni kwamba itafika sehemu kipindi cha ukame Sisi ndio kipindi ambacho tutakuwa tunavuna umeme wa jua, tutakuwa tunavuna umeme wa upepo, tutakuwa tunavuna umeme kupitia kampuni yetu tanzu Geothermal, ambako tunatarajia kuingiza kwanza na megawati karibu 200. Lakini mmesikia tuingia makubaliano na wenzetu Masdar ambao pia watatusaidia katika maeneo kama hayo, karibu megawati 2000 ya umeme ambao hautatokana kabisa na hivi vyanzo ambavyo tumevizoea kama maji. Kwa hiyo uko sahihi kwamba tupo katika mwendelezo kwamba shirika litakuwa linategemea nishati mbadala na sio hizi nishati ambazo zinaathiriwa hasa kunapotokea na mabadiliko kama haya ya tabia nchi.
Sasa kwa kumalizia, tuzungumzie kuhusiana na tuliwahi kuzungumza hapa mara mwisho Martin kuhusiana na kuunganishia umeme wananchi ambao walikuwa wameshalipia na wakawa wanalalamika kwamba hawajalipiwa, wale ambao walikuwa wamelipia shilingi 27,000 wakasema bado hawajaunganishiwa. Sasa hivi hebu tupe tathmini, mmeshawaunganishia umeme wote au bado kuna ambao hawajaunganishiwa?
Asante. Karibu asilimia 80 ya wale wateja wa nyuma mpaka sasa tumeshawaunganishia umeme, na ni kweli tulizungumzia kwamba tunaanza na huduma ya NiConnect, tulikuwa tunaenda sambamba kwamba wateja ambao ni current tunaunganishia, lakini pia tunapunguza wale wa zamani ambao wengi walikuwa walilipa ile shilingi 27,000. Na tulifanya hivyo kwa sababu hawa walitusaidia kutupa uwezo kufanya manunuzi ya vifaa. Kwa hiyo tulikuwa tunasema sasa hebu tuwe na fair play kwa kupunguza wale. Na kwa kiasi kubwa sana tumemaliza. Lakini pia kwenye NiConnect pia mafanikio ni makubwa sana. Nilikuwa naangalia juzi report. Sisi tuliweka malengo ya kuunganisha umeme ndani ya siku 4. Japo mkataba huduma kwa wateja unataka tumuunganishe umeme kwa kiwango cha chini ndani ya siku 30. Lakini mteja ambaye tulimcheleweshea ni mteja ambaye bado tulimuunganishia umeme labda kwa siku 14 au ambazo hazifiki hata siku 28. Sisi tunasema tumechelewa kwa sababu japo tuko ndani ya mkataba huduma kwa wateja. Na malengo yetu ndo hayo kwamba kwenye ufanisi, efficiency, hiki ndio kitu ambacho tunakifanya sasa hivi. Yaani tunafanya kitu kupita matarajio. Yes.
Sasa kwa ambao wamebaki ambao hamjawaunganishia bado ni lini mtawaunganishia?
Kimsingi hawajabaki kwa sababu tuna kitu tunakisubiri. Hivi ninavyoongea sasa hivi mikoa inachakalika. Na tumetoa maelekezo kabisa kwamba mikoa ihakikishe kwamba imemaliza, na nadhani tathmini ya mwisho itafanyika nadhani wiki ijayo ndio tutakuwa tutafanya tathmini ya mwisho kwamba wapi ambako tumebakiza, kuna changamoto gani, kuna nini wanakwama, ili tuwawezeshe.
Na mmetoa muda wa ndio.
Kuongezea hapo, kwa mfano tu mkoa wa Shinyanga tulikuwa na malimbikizo ya wateja ambao hawajaunganishiwa umeme, wateja 800. Baada ya huduma ya NiConnect kuingia, ile kasi ya kuunganishia ikaongezeka maradufu. Na hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 8, hiyo backlog ya wateja 800 wote walikuwa wameshaunganishiwa umeme.
Yes. Na mmewekeana labda muda wa makataa ama deadline kwamba ukifikia muda fulani wateja wenu ambao wameshalipia wawe wameshaunganishiwa umeme, au wale ambao hasa wale ambao walilipia zamani.
Kwa shirika ile ambalo sasa hivi tunaangalia sana ufanisi, unajua lazima kuwe na stick and carrots. Kwa hiyo tunayafanya hayo na watendaji wetu pia tunawapima kwa ufanisi wa namna hiyo. Tumeweka na malengo kwamba inapofika muda huu lazima kazi hii ifanyike. Na labda pale ambapo ni jambo limekuwa liko nje ya uwezo wao, lakini kwa yale mambo ambayo yako ndani ya uwezo wao, una vifaa na kila kitu, fanya vizuri sana.
Asante sana Martin, nakushukuru sana na karibu tena pia wakati mwingine. Asante pia Elihuruma, na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana.
Shukran sana na asante, tumepata ufafanuzi bila shaka yote kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu shirika la TANESCO. Tunahitimisha hivi kwa sasa, muda si mrefu tutarejea.